Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi niungane na wenzangu kwa dhati kabisa kuipongeza bajeti hii. Inaenda kuisaidia nchi, inaenda kumkomboa mwananchi wa chini kabisa. Naipongeza serikali kwa nia ile ya dhati ya kupeleka mikopo kwa vyuo vya kati, lakini ya kuwapeleka wanafunzi wakasome nao elimu bure kwenye vyuo. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala hili linaonesha kwa kiasi gani serikali hii ya awamu ya sita ilivyosikivu, kwa sababu maoni haya yalitolewa hapa, walishauriwa mawaziri hapa. Muda si mrefu waziri wa fedha amekaa chini, ameshauriana na Mheshimiwa Rais. Leo tunaambiwa watoto wataenda kusoma bure kwa maana ya vyuo hivi, lakini pia na mikopo kwa vyuo hivi vya kati. Kwa kweli inaenda kupunguza kero kubwa kwa Mtanzania wa kawaida, lakini pia kwa sisi viongozi wa bunge. Baadhi yetu tulikuwa tunahangaika kusomesha hao wanafunzi pale ambapo wamekuja maofisini kulia kwamba hawana ada, lakini serikali hii ya awamu ya sita imeliona hii na sasa inaenda kulifanyia kazi. Naipongeza sana. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, niendelee kuipongeza serikali hii kwa kuendelea kutenga fedha nyingi kwenye kilimo. Tunajua tulianza na bilioni 294 bajeti ya nyuma kidogo, lakini bajeti ya mwaka jana na bajeti hii inaonesha wazi kwamba serikali hii ina nia juu ya kilimo, ina nia ya dhati kukitoa kilimo kule kilikokuwa na kukipeleka sehemu nyingine. Safari hii Mheshimiwa Waziri, mmekitengea kilimo bilioni 970. Ni fedha nyingi sana hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, inaenda kufanya mambo mengi sana. Sasa nimesikia hapa maoni ya wabunge wenzangu, na mimi nina mchango kidogo hapa. Tunapokitoa kilimo kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa kutenga hizi fedha nyingi, tunatarajia uzalishaji mkubwa, tunatarajia wingi wa mazao. Kwa maana ya wingi wa mazao tunatarajia kuwa na soko zuri. Lakini sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, ziko hofu zinazoonekana hapa kwamba baadhi ya malighafi kutoka nje zimepunguziwa kodi. Kwa kupunguza kodi unapelekea mazao yetu tunayozalisha hapa nayo yashuke nini? Bei. Jambo moja kwa Watanzania wenzangu hapa, bei zao likiwa halina bei hawalimi, hawatalima. Mheshimiwa Mwenyekiti, hofu iliyopo hapa, tunaenda kurudi nyuma, watu wataacha kulima. Tunajua kuna maeneo waliacha kulima kahawa, kuna maeneo waliacha kulima mahindi, kuna maeneo waliacha kulima mbaazi, kuna maeneo watu waliacha kulima hata na korosho. Sasa kwa nini ifikie huko wakati nia yetu ni njema? Mheshimiwa Rais amefanya kazi nzuri ya kutafuta hata wawekezaji huko nje wa mazao yetu. Kwa nini tukaribishe hayo mabidhaa mengine kutoka nje kwa kuweka kodi? Hata Mheshimiwa Waziri amesema kwamba kodi imebaki vile vile. Mimi mapendekezo yangu ingebidi we uongeze ili alizeti yetu ipate soko. Lakini sio hivyo tu, Mheshimiwa Mwenyekiti, jana, juzi na majuzi yaliyotangulia nimepigiwa simu nyingi sana na wananchi wangu. Sisi kule tunazalisha na tunamshukuru Mungu, mwaka huu mvua ilinyesha kiasi cha kutosha. Kwa hiyo tuna mahindi mengi sana. Mwaka jana niliuliza hapa swali kwa waziri mkuu, na waziri mkuu alitoa maelekezo hapa kwamba hatufungi mipaka. Na mimi sijaona katazo hilo kwamba mazao sasa yasiuzwe nje. Lakini sasa hivi ziko hofu huko mitaani, wanasema mazao vibali kupeleka mazao nje vimezuiliwa. Hali hii imepelekea mahindi yetu pale jimboni yalikuwa yanauzwa 75,000 kwa gunia, sasa yanauzwa 35,000 na 40. 35,000 na 40. Hii inaenda kumkatisha tamaa mkulima. Kwa nini tuuze mahindi juzi tu hapa tulikuwa tunaongelea hapa, mahindi yalikuwa yanauzwa 80,000, yalikuwa yanauzwa 90,000. Leo hii tunavuna mahindi kwa kusema yasiuzwe nje, mahindi tunaenda
Taarifa mwenyekiti. Taarifa mwenyekiti.
Kuna taarifa
kununua 35,000 na
Taarifa mwenyekiti.
Mheshimiwa Benaya.
40.
Kuna taarifa Mheshimiwa Benaya.
Taarifa mwenyekiti.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kumpa taarifa Mheshimiwa Kapinga ambaye anachangia vizuri sana kwamba tatizo hili la soko la mahindi kufungwa nje limekuwa ni kero kubwa kwa mikoa yote ya Nyanda za Juu Kusini. Hata jimbo la Lupembe mahindi yameporomoka bei sana. Tunaomba serikali itoe kauli hili jambo likoje. Asante.
Mheshimiwa Benaya Kapinga, unapokea taarifa hiyo ya Mheshimiwa Swalle?
Mheshimiwa Mwenyekiti, naipokea hii taarifa kwa sababu ni kweli, na mimi hofu yangu ni kwamba sijasikia kauli ya kukataza mahindi yasipelekwe nje. Nilichosikia tuwe na hifadhi ya chakula ndani ya nchi, lakini sio kwamba tusiuze nje. Sasa ningeomba serikali, Mheshimiwa Waziri, wakati unakuja kuhitimisha hapa, utuambie ni kweli kuna katazo la mahindi kutouzwa nje? Ni kweli lipo hilo katazo? Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu wananchi wetu wamelima vizuri, waliitikia vizuri wito, na kweli uzalishaji ni mkubwa na wala hatutakuwa na njaa. Mheshimiwa Mwenyekiti, hoja nyingine ambayo ningependa kuiongelea hapa ni swala la miradi ambayo tunaendelea kuitekeleza katika nchi yetu. Niipongeze sana serikali hii. Imekuwa na jitihada kubwa ya kupeleka fedha nyingi katika miradi kwenye kila eneo la nchi yetu, na miradi inaonekana. Na mimi katika jimbo langu nashukuru sana. Tulikuwa na shida ya barabara, tulipata barabara ya kwanza ya kutoka Songea Mbinga hadi Mbamba Bay. Na kipindi hiki tumepata mkandarasi anajenga barabara ya kutoka Kitai kwenda Rwanda hadi Litui. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara hii imesimama kwa muda mrefu. Toka mwezi wa pili barabara hii haiendelei, hawajengi. Na barabara hii Mheshimiwa Mwenyekiti inapitisha magari makubwa makubwa ya makaa ya mawe. Magari zaidi ya 3,000 mpaka 4,000 yanapita, lakini barabara hii ni ya vumbi. Sasa hivi Mheshimiwa Mwenyekiti, tayari tumeanza kupokea taarifa za vifo kwa sababu magari yale yanavyopita vumbi jingi, wanagongwa watu, zinatokea ajali, watu wanavunjika. Kwa kweli inakuwa ni hatari kubwa sana. Barabara hii tuliambiwa ingejengwa kwa miezi 12, lakini sasa miezi 12 kama kuanzia mwezi wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano na huu wa sita, miezi mitano kazi haiendelei. Kuna kweli tutaenda kukamilisha hii barabara kwa miezi 12? Shida kubwa anayosema mkandarasi, Mheshimiwa Waziri, hajalipwa. Hajalipwa tangu mwezi wa kumi, mwezi ameleta certificate kwa hajalipwa. Kwa hiyo hawezi kufanya kazi, ameleta certificate ya kwanza, ya pili, ya tatu. Ombi langu Mheshimiwa Waziri, tumlipe huyu mkandarasi ili ile barabara ijengwe, ikamilike, itumike, kwa sababu ina manufaa makubwa sana kwa nchi yetu. Kama makaa ya mawe yote yanayosafirishwa kwenda nje na yanayoletea pato kubwa nchi hii yanatoka pale, lakini hayana njia, kwa kweli inakuwa shida kubwa sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa hiyo niombe sana mkandarasi huyo alipwe ili ile barabara iendelee na ujenzi. Lakini lingine Mheshimiwa Mwenyekiti, niipongeze serikali kwa mradi huu wa ETS. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi huu una manufaa makubwa kwa sababu una faida kwa maana ya kwamba sisi kama nchi tunajua bidhaa zetu, tunajua idadi ya bidhaa tulizonazo na inatuletea faida kubwa. Kwa hiyo yapo malalamiko kidogo kwamba huyu mkandarasi huyu chaji zake ziko juu. Kwa niombe waziri, kaeni na huyu mkandarasi achaji at a minimum price kiasi kwamba isilete kero kwa wananchi. Lakini kwa kweli nikupongeze Mheshimiwa Waziri kwa kuendelea na mradi huu, una manufaa makubwa kwa nchi yetu. Hongera sana Mheshimiwa Waziri. Lakini niipongeze pia serikali kwa kazi ile kubwa tuliyoifanya mwaka jana ya sensa, na bahati nzuri mwaka huu tumepewa takwimu pale kwamba sasa matokeo ya sensa yako tayari na tumeyaona, na kwa kweli ni sensa ya kipekee kwa sababu ina idadi ya watu, ina idadi ya makazi, lakini ina idadi ya vituo vya kutolea huduma mbalimbali, lakini na mifugo. Kwa kweli wataalamu wanavyotuambia ni sensa ya kipekee. Naipongeza sana serikali yangu hii ya awamu ya sita. Lakini hapo Mheshimiwa Mwenyekiti, takwimu zile tuzitumie. Tusizitumie kwa idadi ya watu tu. Siku ile pale tumeoneshwa namna huduma zilivyosambaa.
Utakuta concentration ya baadhi ya huduma ziko upande mmoja na upande mwingine una watu wengi lakini hauna huduma. Kwa hiyo niombe serikali kupitia hii sensa tuitumie vizuri, tugawanye mgawanyo wa huduma vizuri, pale ambapo kuna mapungufu tupeleke huduma. Sio kwa sababu tu kwamba labda kuna huduma zigawike kwa idadi kubwa ya watu. Hata kwa kuona kwamba zile huduma zingine, kwa mfano zahanati au kituo cha afya, watu wako sehemu of course ni wachache, lakini wanapata huduma mbali sana. Kwa mujibu wa sensa umeonesha pale kwamba kituo cha afya kiko sehemu fulani na sehemu fulani huko hakuna huduma. Kwa hiyo watu wanatembea zaidi ya kilomita 20. Kwa mfano kata yangu ya Ukata, idadi ya watu kweli hiyo sifa haina, lakini kwa idadi ya umbali na milima ina sifa ya kutosha kabisa. Kwa hiyo niombe wataalamu wetu wagawanye hizi huduma kwa kutumia hizi takwimu, wasilenge tu ile kwamba idadi ya watu ni chache. Lakini hivyo hivyo mwaka jana na mwaka huu pia nilikuja na ombi la kugawanya halmashauri ya wilaya ya Mbinga. Ina watu wa kutosha, lakini inawezekana pakawa na kigezo cha kwamba huku ni vijijini na huku ni mijini. Mjini kuna concentration kubwa ya watu, tukaconcentrate kugawa halmashauri za mjini. Kijiografia halmashauri hii ni kubwa sana kiasi kwamba mwananchi wa kule chini kuja kupata huduma anatumia muda mrefu, anatumia nauli kubwa, na wengine wanaishia tu kukaa nyumbani na kusema acha tu hilo lipite hivyo, lakini anainung'unikia serikali yake. Kwa hiyo niombe sana kupitia hii takwimu tugawe hizi huduma vizuri na zitusaidie kwa manufaa ya nchi yetu. Kwa kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaunga mkono bajeti hii kwa 100% kwa sababu inaenda kutusaidia sana sana sana. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Benaya Kapinga. Nilimtaja.